Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuhannas, enyi watu, innal ghina laisa an kathrati al-aradi. Huyu ni Mtume anasema utajiri sio kuwa na mali nyingi. Sisi tunajua utajiri ni mtu kumiliki mali nyingi, mashallah, ana makampuni, ana mashamba, ana magari, ana mabiashara mbalimbali. Sisi huyo ndo tunamuona ni tajiri, lakini Mtume anamkataa, anasema tajiri sio yule mwenye mali nyingi. Je, Mtume tajiri ni nani? Mtume anasema walakinna alghina ghina nafs, na lakini utajiri ni yule ambaye ana sifa ya kuridhika na kutosheka na kile anachopewa na Allah. Huyu ndiyo tajiri. Ogopa mtu ambaye kwamba hatolei macho vya watu. Akimwona mtu na utajiri wake anajua ya kwamba Allah amempa kwa malengo yake, na mimi Allah kaninyima kwa malengo yake na hikima yake. Kwa hiyo natakiwa niridhike na nitosheke na hichi kichache nilichokuwa nacho. Huu ndio utajiri, Sheikh. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna Allaha azza wa jalla, na hakika ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye utukufu, yuti abdahu ma kataba lahu min arrizq, anampa mja wake kile alichomuandikia kutokamana na riziki. Ile riziki ambayo unayoimiliki leo, ambayo unayoiona ni chache, tambua ndiyo Allah amekuandikia hiyo riziki uipate. Utakapoamua kupigana, utakapoamua kutafuta, utakapoamua kwenda mbio, lakini Allah ameandika huyu mja wangu riziki yake nataka iwe hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faajmilu fi talabi, fanyeni uzuri katika kuitafuta riziki. Maana yake tafuteni riziki ambazo ni za halali. Khudhu ma halla, chukueni kile ambacho ni cha halali. Wadau ma haruma, na mukiache kilichoharamishwa na Allah. Sasa yule mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa afahamu yule mume ambaye aliyemuoa kile anachokimiliki ni katika kitabu kimeandikwa na Allah jalla fi'ula. Hafai kuyalazimisha maisha ambayo yapo kinyume na yaliyoandikwa na Allah jalla fi'ula. Allah akitaka leo utoke kwenye ufukara, yeye ni kusema kun fayakun, kuwa na linakuwa. Ni wangapi wamelala mafukara na wameamka matajiri? Na ni wangapi wamelala matajiri wameamka mafukara? Yote anayepanga ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hatakiwi kufanya bidii kwenye haramu kwa sababu anatafuta ile mali nyingi. Hapana, Allah ashamwandikia afanye bidii yake kutafuta cha halali. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6446, Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 1701.